Wakikuyu mmesema hawajatoa shukurani, wanafurahi sana, ni wengi bana, mpaka tuwabembeleze. Huwezi kurule mpaka ufanye bidii upate kidogo nafasi. Kwa hivyo Ruto anapiga hesabu yake. Is not a fool. Ni mtu mwerevu sana. Mimi namwogopa huyu mtoto. Hey. Huyu jamaa, hey. Hii semeni anasikia tu. Lakini twendeni kwa sikukuu, tukifika Januari tutakuja hapa hapa tu.
Nafikiri ungeniongeza mbili, Mr. Speaker, kwa sababu ya hii serikali tumechakua kwa machozi. Hapa ni asante sana. Kwa majina naitwa Samuel Chaka. Naongea kama serikali, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa. Niko hapa nikijibu mambo kadha ambayo yalitendeka jana. Mr. Rais, ni bayana imedhihirika kwamba saa hii Kenya Kwanza tunaenda miaka 10 bila kupingwa. Hatuna mtu wa kutupinga sasa. Wale watu wa Central ambao walikuwa wanalia sana wakiongozwa na John, na mimi nashangaa na watu wa Central wanaanza kusema oh, Nderitu Gachagua sijui ni mwizi. Hao kwa wenyewe wanajisema. Sisi tuliwapa ofisi tukijua ni wa Kenya, mambo mengine mnatueleza ninyi, na tukiwasimamisha mnaanza kuandamana. Mr. Speaker, ni ukweli ya kwamba jana ndo imedhihirika wazi Rais William Samoei Ruto si mchoyo, si mbinafsi, ni mcha Mungu, ni mchapakazi, ni mpenda Kenya, ni mpenda watu, na serikali imeimarika. Mr. Speaker. Mr. Speaker, hatutaogopa kuongea ule ukweli. Wanasema kuna mtu amechangia hapa akasema eti wanalala nje. Unatoka Nyanza, hauna certificate, ulimaliza form 4 ukajua Kizungu, hauna taaluma yote, unakuja Mombasa na tai yako. Wataka upewe kazi gani Mombasa? Sasa ukilala hapa nje unalaumu Ruto. Nilisema utafika wakati bibi yako akose kushika mimba useme Ruto yuko wapi? Tuko hapa tukisema tunafanya kazi watu wakiona. Saa hii bei ya chakula imeshuka na ni Christmas. Unga ngano saa hii tumeshukisha jana. Petrol jana imeshuka. Sasa watu wamezoea kula mdokoi watajua jambo ya unga? Mr. Speaker, mimi naendelea kusema hivi. Wakati umefika kwa Wanakenya wasione tu wanasiasa wala wanafadhili wale watu wanaingia kwa utandawazi kuanza kulaumu serikali. Oh, serikali imefanya hivi. Hawana hata moja wanaweza kusema serikali imefanya. Hata waongee wakasema mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500. Wao wakiongea tu, oh, tunalala nje, oh, si tuko nje, mlikuja vipi? Nataka niulize swali tu fupi. Wagiriama wangapi wako Kisumu wanalala nje? Mnijibu tu hapa. Mnijibu tu. Na kama wapo ni wangapi wako Kisumu wanalala nje? Nijibuni. Hawa watu wanaenda na mpango. Mr. Speaker, wakati umefika tuambiane ukweli. Serikali inatenda kazi. Serikali iko sawa. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka ambaye amesema ataweka maandamano mwezi wa 3. Anategeshea eti Raila ataanguka, ndo amngoje Raila arudi Kenya, ndo aweke maandamano, kwa sababu anajua election mwezi wa pili. Raila hata akianguka hawezi weka maandamano, ameridhika, ametosheka. Kalonzo anasema mwezi wa 3 ili anangoja Raila kama ataanguka. Raila haanguki. Hakuna siku mtu ameshikwa mkono na Ruto akaanguka. Hata mimi siwezi anguka. Mimi ni simba baba. Mr. Speaker, nasema hivi, masaa yamefika tuambiane ule ukweli. Jamii ya Wapwani, Ali Hassan Joho amesema Ruto ni mweupe kama pamba. Namalizia, Mr. Speaker, maanake ulikuwa huko. Joho aliongea kwa niaba ya wapwani wote, akasema Ruto ni mweupe kama pamba. Mimi ni nani nikatae? Halafu watu wa Kalonzo wanasema wataenda maandamano. Endeni, endeni maandamano. Endeni maandamano. Mkienda maandamano, Ruto yuko State House. Mkirudi kutoka kwa maandamano, bado tuko State House. Mkienda kesho, anaendelea kwa State House. Bado yuko pale miaka 10, na tena ikiendelea vibaya, Maanake kama IEBC tutachelewa sana, tutabidi tumuongezee Ruto miaka 5, 30, 30, 30, 20 ngapi hiyo? 32, 37. Alafu tunampa Ruto, tunaangalia Amason Jeffah Kingi amekomaa, tunaingiza Giriama, rais wa kwanza kwa Kenya. Asante sana Spika.
Asante Bwana Spika na wabunge waheshimiwa. Hii mada ya leo mimi ndio nilikuwa nimeileta baada ya kusoma kwenye Taifa, nikaona, nikauliza yale Ruto amefanya jana yana impact gani kwa Wakenya na ulimwengu. Ruto alisema atakafanya broad government. Broad government. Broad based government. Asante sana bwana. Yule ambaye umemshinda pia usimtupe mbali ya kiwanja ya reserve, mtie pale pale tu. Katika hata kama left wing yuko pale ndani ya ground pia acheze pia naye. Afeel kama yuko uwanjani. Ito broad based government. Tanzania jirani, Mama Suluhu ameifanya hiyo. Ndio kukaa hakuna fujo. Yote ni kula interest. Kama Lee Kinyanjui alikuwa governor, amechaguliwa, ameteuliwa waziri wa biashara. Lee Kinyanjui ana marafiki, ana jamaa zake. Je, atawapatia biashara wapatii? Atawapatia. Kwani urongo au sivyo? Yule wa ICT sijui, lakini biashara. Na hao ndugu zetu Waisraeli tuko pamoja. Hawa Waisraeli si kama sisi kina Mutua na kina Onyango. Siasa yao wanaangalia pale kuna mlo na maendeleo. Pigi siasa. Akiamka ni Kongowea, maembe ngapi? Akiamka ni mitumba vipi? Hawapigi siasa. Lakini Mutua na Kalonzo na Onyango waenda kwenye kibanda siasa, kwenye kawa. Wakikuyu mmesema hawajatoa shukurani, wanafurahi sana. Ni wengi bana, mpaka tuwabembeleze. Huwezi kurule mpaka ufanye bidii upate kidogo nafasi. Kwa hivyo Ruto anapiga hesabu yake. Is not a fool. Ni mtu mwerevu sana. Mimi namwogopa huyu mtoto. Hey. Huyu jamaa, hey. Hii semeni anasikia tu. Lakini twendeni kwa sikukuu, tukifika Januari tutakuja hapa hapa tu. Wewe kwa nini akapa jamaa? Mbona amesahau kabila zingine? Anajua maana yake. Mheshimiwa mmoja amekuja akasema ODM. Hapa hakuna cha ODM. Hakuna cha ODM. Hii ni broad based. Yaitwa nini? Broad based government. Nisaidieni nipeleke serikali. Alafu tuangalie, time will come. Tuangalie manifesto yake ile aliyoahidi mwaka pili. Bwana Ruto, hii mambo ya mama mboga umefikia wapi baba? Bwana Ruto, mambo ya jua kali umefikia wapi? Hii nyumba ndio jenga. Sasa nyumba bila pesa tutakaa kweli sisi wazee? Hapana. Hebu tengeze maneno. Umesikia jomba? Hiyo ndio tunafanya kisiasa. Tusitie siasa kwenye kifua. Egi utakufa mzee, utata Kenya. Ruto bado yuko. Wewe unajua unaongoza vipi? Wewe unaona unaongoza tu. Unajua unaongoza vipi? Hey, hey. Mtakuja kipata. Mungu abarikie.